Wewe kijana. Ama kweli ndugu yangu. Eh? Ani asubuhi asubuhi ndugu yangu unalewa ni. Ani nguvu kazi ya taifa unalewa. Ah! Okay fine, achana nayo. Mimi nina biashara hapa nilichokusimamishia. Nauza hivi viatu. Yaani sitaki mambo mengi wala sitaki hela nyingi. Nipe 20,000 tu.
Hebu kwanza ni kati hiyo kauli yako. Umemsimamishia nani?
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi.
Wewe nikuulize kwanza. Hivi wewe ni toleo la ngapi kwanza? Au wewe ndo wakina Nuhu, si ndio? Maana siku wewe sio kwa ufupi huo.
Unataka nikugeuze kuku eh?
Kwa uganga gani?
Shika.
Yenyewe hiyo.
Umeona chuma hii kutoka Bombay?
Yenyewe hii mwanangu.
Yaani hapo mimi sitaki mambo mengi tu, 20,000 tu zinanitosha.
Sasa sia. Hapa si tuko babani.
Eh.
Mazingira hayaruhusu. Sogea hapa pembeni njoo. Sasa sikia, sawa? Pale ilikuwa ni jau. Sawa. Sasa hapa tunaongea sasa. Umesema ni shilingi ngapi?
Ni 20,000, yaani wekundu wawili.
Basi hapa inabidi unipunguzie nikupe 30,000, sawa?
Haina shida.
Safi sana. Sasa fanya hivi. Hela mimi sipo nazo sasa hivi. Zipo hapo nyumbani, sawa?
Ah, kwa nini kuniambia nyumbani ni hapa?
Nyumbani ni hapa nyuma. Sawa? Sasa nisubiri hapa. Nikufuatie nini? Hela. Shilingi ngapi? 30,000, si umenipunguzia? Eh, umenipunguzia 30,000. Mimi nakufuatia. Sasa tulia hapa hapa. Usiende popote, sawa? Eh, hivi chapu nakuletea hapo.
Aso lako jikute mjanja nitakugeuza kuku.
Wewe subiri hapa tu nyumbani, sawa?
Haya.
Nakusikia kwekwe. Nipo.
Mganga ibiwi kumbuka. 20,000 ninaongeza 10,000 na kwa 30,000. Maisha mulwa. Mimi milevi unaenda nayo hivyo hivyo inavyotaka yeye.
Oh, Sela Nondo. Nondo natokea huku naelekea huku. Huu mtaa wako eh?
Ya, mitaa yangu ya kujidai, si unajua zile.
Nashukuru. Sasa before kuzungumza yote naomba tufahamiane kidogo. Mimi naitwa Kaukwaju Kaushadamu. Nimetokea ng'ambo huko, nimekuja kutembea mtaani kwenu.
Majina yangu naitwa Pasopa aka namba Nida, sio sajili laini bila kutia kidole, mzee wa kubandua nembo ya fila.
Ukoo wako mkubwa mwanangu. Da! Hadi fila. Mpo hivi. Sijui babu, sijui shangazi, mjomba, wote umeweka kwenye jina lako. Ila sema hiyo sio shida. Sawa mwanangu? Sasa mimi hapa nimefika hapa mtaani kwenu, nimekuja kuna kibarua nimekuja kukiburuza. Sawa? Before kukuambia kibarua. Vipi una mishemishe yoyote siku ya leo?
Wanisikilize boy. Kama una mishe nigee, si unajua zile. Afu leo nilikuwa nimeamka na mawazo kichizi. Sijui naanzia wapi, sijui naishia wapi. Nishaweka oda kwa Mayasili, si unajua zile. Na oda zangu zile za masuala ya makoko. Waswahili wanaita buti, watu wa Kishua wanaita combat, si unajua zile. Ya sasa afu leo nilikuwa sina hiyo ratiba ya ukoko.
Nasikia mwanangu? Huku naenda kubaluza hiyo mishe. Hiyo mishe yenyewe ina kibunda kichizi. Sema sijakwambia mishe yenyewe ni ipi. Sema tutafute sehemu nzuri, tuzungumze, tukae. Mimi wewe, wewe mimi, yani man to man. Tuzungumze hii biashara, tujue tunafanya vipi.
Oya, nilikuwa sijajua kumbe nawe man, maana nilivyokuangalia kifua chako kama mtoto wa kike anayechipukia chipukia, si unajua zile. Basi tuondoke. Mimi si ndo mitaa yangu hii, mimi nitakupeleka mtaa unaoeleweka. Oya, hapo yenyewe Pasopa hivi.
Baridi.
Mbona ueleweki mzee? Mara umeweka huku mkoba, mara umehamisha huku, umehamisha huku, umehamisha huku. Babu mbona kama sikuelewelewi mzee?
Kwa hiyo mimi nisihamishe bega, unataka niumie? Huku nimeumia, huku kuna mistari ya Ikweta. Tena huku nahamisha kuna mistari ya Ikweta. Muda wote nataka nibebe bega moja. Mimi mwenyewe binadamu wewe mtoto wewe, jiangalie. Ujinga gani unataka unifanyie? Au kama unataka kunisaidia ile begi bora ukasema. Unataka begi? Haya beba. Ah, tuondoke.
Wasema sikia nikuelekeze maisha ukweli. Tangulia. Mimi nipo nyuma yako.
Au nifuate nyuma?
Dole.
Dole mwenyewe. Tuondoke.
Utawala. Pasopa.
Pasopa. Wewe pasopa. Oya.
Hivi shemeji yangu Casto, huyu binti uliyekuja naye sijui umemwokota wapi? Hivi uogopi kukaa naye humu ndani kweli? Ni mtoto wa watu, humjui mtoto anatoka wapi, anafanya nini, na mtoto wenyewe sijui ana ugonjwa gani. Amekuwa mtoto kutwa anajing'ata tu kama anaumwa degua. Alafu unamkaribisha humu ndani. Hivi likitokea la kutokea? Eh? Na vipi kumbuka kakako Mabuti? Akija humu ndani akimwona mdada kama yule, utamwambia nini?
Labda nikwambie kitu shemeji. Yaani mpaka unamuona msichana nimemleta hapa na maana. Alafu mimi waga sikurupuki kwenye mipango yangu.
Casto, kumbuka huyu ni mtoto wa mtu, alafu humjui na hakujui, na ndo kwanza amekuja leo.
Alafu mbona kama unapenda kuniingilia sana kwenye mipango yangu? Sawa. Wewe uko hapa. Basi Mabuti hapa hayupo. Kwa mimi nikibanwa nimfuate nani? Ah, nikikufuata nikwambie shemeji nimebanwa. Unaweza kunisaidia?
Casto, yanakutoka maneno yote hayo?
Kwa sababu mimi nika nimerudi zangu hapa, nimezunguka geto, nimekula zangu vikaranga vyangu, vikaroti vyangu, tayari mambo yameshaamka. Nikikufuata shemeji bana, nataka unitunuku, unaweza kunitunuku? Kama unaweza kunitunuku mimi namtimota sasa hivi. Aenda kwao, kwa sababu mimi simjui, yani nimemuokota. Sikia shemeji, huyu yupo tu. Akae hapa milele, hapa sio kwao. Nitamtumia, nikimchoka nitamwacha ataondoka.
Sasa sikia, mtoto akilia wembe, wache umkate. Subiri likutokea la kutokea ndio tutakumbuka mimi nani.
Kama kuna kingine cha msingi ambacho tunaweza tukaongea sasa hivi hapa, nielekeze. Maana nasema nataka nitoke.
Mimi sina. Unajua kilichonileta. Namsubiri Mabuti na mpaka afike.
Sawa. Mimi niko ndani.
Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake. Na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Oh, la, la. Oh, la, la. Kweli huwezi amini kwa muonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake.
Na huyu huyo ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utuamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee Msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura, mganga Msisiri mwenye mkuu, vita mura.
Oya. Wewe si ndo nilikukinda siku ile simu?
Ya ndo mimi, lakini nisha forget ile swala la simu, yani nimeamua kubaki na mambo yangu.
Ehe, nielekeze maisha ya ukweli. Unaenda wapi mcheziboti wangu?
Naenda kufanya ibada.
Kufanya ibada? Mimi nikajua mcheziboti wangu umealikwa kwenye shughuli zenu zile mwanangu za kukatakata viuno zile za kufanya fanya hivi mcheziboti wangu. Alafu kumbe unaenda kufanya ibada mwanangu, unamchukuliaje Mungu saa godi unajua zile maisha ya ukweli. Oa nikajua unaenda shughulini mwanangu, kumbe unaenda kufanya ibada na hivi ulivyo mwanangu.
Ndio naenda kufanya ibada. Naenda kufanya ibada kwa sababu nimehitaji kumrudia Mungu wangu. Namrudia Mungu wangu kwa sababu unaona mazonge ya mtaani yataniishia.
He, kweli pasupa. Unyago wa kima ngedere video wa umepagawa. Ushalogwa mchiziboti. Umeshapagawishwa alafu uelewe, afu wewe mwenyewe kinega tu usumbue. Nisikilize mchiziboti. Huwezi kwenda msikitini umevaa kijola mchiziboti wangu mwanangu. Msikitini sio sehemu ya kuruka chura ujue.
Wewe utakuwa ni chizi. Kwa sababu mara umva kijola mara hivi, yani unaweseka. Kwa sababu nimekomelea kanzu yangu, niko msafi, nenda msikitini, wewe unaniambia mara hivi, mara si, mara hivi. Wewe umerogwa. Na cha kukushauri, mguu huu na mguu wako twende msikitini. Ukamrudie Mungu wako, labda mambo uliokuwa nao yatakutoka. Rahisi hivyo utaendelea kuweseka, mwisho wake utakuta makopo jalala.
Wanisikilize mboi. Nisikilize kinega. Nisikilize mshamba. Oya, unaoniona mimi na uchiziboti wangu ujue maisha ya ukweli. Wasije kuleta masiala kabisa na sagodi ujue. Oya nisikilize mboi. Mapepe sitaki.
Ndugu yangu, mimi sina muda wa kupoteza sasa hivi. Na wewe msikitini kwa sababu muda ushaniacha.
Kweli wachawi wamefikia pabaya ujue. Kama imefikia hatua wanamvalisha mchiziboti kijola afu yeye mwenyewe elewe ujue. Unaweza ukakuta pale penye kavaa shanga afu elewi afu bikini kwa ndani utawala. Nisikilize kwa makini hapo wenyewe baridi. Hapo wenyewe inaonekana ishabanduliwa, kabanduliwa nembo ya fila alafu ajui nembo yake ya fila yenyewe ipo kwa nyuma ujue. Maisha yenyewe utawala. Afu asisahau mimi kama pasopa. Namba yangu ya NIDA sio sajili laini bila kutia kidole babu nishapagawa ujue maisha ukweli. Oa nisikilize kwa makini ankali. Oa nisikilize. Unyago wa kima kedele video. Alena naye manyoya kishaliwa. Oya ankali, kumbe mavaa kanzu babu.
Vipi umbadilisha maamuzi toka tuondoke msikitini?
Aku oya mwanangu we, nisikilize kwa makini. Naijua hiyo, afu wao wanakufanyia hivyo. Mimi nawaelewa. Oya babu, imeisha hiyo hapo wenyewe pasopa.
Wewe utateseka sana na hapo bado.
We mtoto wewe, tena jiheshimu ujue. Sawa? Mimi siteseki na ninapambania haki yangu. Na ujumbe wangu uko pale pale. Na kutafutia wauni waje wakushone pale kilingeni kwako afu na posti.
Sasa njoo na wauni wako na kusubiri.
Nitafutia wauni wako la kusubiri. Wewe unisubiri mimi? Ona, vitoto vidogo viganga tena vyenyewe vinachezesha kiuno. Kiuno chenyewe hola.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,